Mona zina uwezo wa bilioni 100 vyanzo. Ndio maana nikakwambia ondoa wadhamini. Usiende kwa SportPesa, usiende kwa Betway, ondoa. Twende kwenye vyanzo vya wanachama, twende kwenye vyanzo vya mauzo ya jezi. Leo huyu Dosa huyo hapo, huyo hajui mauzo yake ya jezi klabu inaingiza bei gani. Huyo hapo muulize. Na hilo swali akiuliza huyo avuki Kigamboni huyo.
Aje.
Hilo swali aulize mshabiki wa Simba, akiuliza mshabiki wa Yanga, huyu sana Kigamboni huyo, Pantoni avuki huyo.
Siulizi. Siulizi hilo.
Aulize hilo swali afu aone.
Hilo siulizi. Jezi na bei gani?
Aulizi, aulizi.
Siulizi.
Aulize hilo.
Ngoma ngumu hiyo.
Hilo na watu wa Simba tuulizia.
Ushanielewa? Hiko ndio kitu ambacho mimi nabisha. Lakini ukiniambia mali zote za Yanga zina thamani ya bilioni 100, mimi sikatai. Lakini ukienda kwenye vyanzo ambavyo vipo wazi, mimi nakataa. Kama wanachama ndani ya mwaka mmoja wanaingiza bilioni 1. Jezi hatujui mauzo yake bei gani. Umeona, mitandao ya kijamii hatujui inaingiza bei gani. Sasa mzee wangu mimi naamini kipi hapo? Lakini ukienda National Ahly kila kitu kipo wazi. Umeona, wametoka kwenye bilioni 15 kwa mwaka kwa wanachama katika misimu miwili. Sasa hivi wamefika bilioni 39 kwa mwaka. Jezi yao moja wanauza 270,000 na wanao uwezo kuwauzia wanachama 5,000 wananunua jezi ya National Ahly.
Ndio.
Kapige 270,000 mara 5,000 bei gani? Hapo wamemuondoa mdhamini wao. Maana yake kwa mwaka National Ahly anao uwezo wa kuingiza bilioni hata 40 kupitia vyanzo vyake nje ya mdhamini. Twende Simba na Yanga tuwaondoe wadhamini, tuwaondoe wale wadhamini, tuwaondoe wadhamini. Twende na vyanzo vyetu vile uhalisia, wanachama na mauzo ya jezi, kwa sababu kila msimu timu lazima ivae jezi. Jezi tutengeneze wenyewe. Twende sasa kwenye uhalisia, kwenye vyanzo mimi nakataa.
Kosti na afadhali.
Kwenye vyanzo, lakini ukienda kwenye miliki, hiyo ni haki yako wewe. Nyumba yangu mimi hauwezi ukanipangia kiasi ambacho mimi ninachotaka kukuuza.
Ndio.
Mimi nitasema nyumba yangu nauza milioni 300. Wewe ukisema nauza milioni 100, mimi sitaki. Wewe utapiga tathmini yako. Nyumba milioni 100 mwanangu haina tuseme hata luku hazijitegemei. Nyumba milioni 100 haina umeme, lakini ni yangu nataka 300. Lakini ukienda kwenye tathmini haina thamani hiyo.
Okay.
Ushanelewa?
Ndio.
Ushanelewa? Ndio maana nikamwambia Dosa usiende kwenye uwanja hilo janga la kitaifa letu sote.
Kuelewa.
Uwanja tutagusa kidogo.
Uguse. Mbona wewe jezi hutaki kutaja bei yake?
Tutagusa kidogo. Jezi sigusi.
Basi kama hutaki kugusa kiwanja.
Jezi ni maisha ya mtu Miraji.
Basi tuache.
Jezi ni mtu mmoja anadhamini.
Jezi mtu mmoja, mbona mimi jezi yangu najua thamani yake bei gani?
Wewe unajua bei gani?
Hey, si bilioni 5 na vichenji. Jairuti nimemkabidhi.
Sasa Simba anaingiza bei gani?
Nani?
Simba.
Si ndio hiyo bilioni 5?
Sisi kwetu mimi sitaki kusema kwetu.
Bilioni 5.
Mimi naingiza bilioni 5.
Wewe sema, kwangu mimi sisemi.
Wewe bei gani?
Sitaki kusema. Ila ninachofahamu kwamba kwenye jezi moja sisi tunaingiza 1500.
Jezi moja?
Hiyo tathmini ya mwaka gani?
Hiyo mwaka gani?
Muulize tathmini ya mwaka gani? Wewe kila mwaka unafanya mkutano, si ndio?
Hawataji hiyo. Hawataji.
Mwaka huu unaingiza bei gani?
Hawataji.
Kaa kimya.
Bipo. Miraji tuguse. Wakati presida anaomba dhamana ya kuwa rais wa Yanga.
Sera zake hizo.
Sera hizo.
Ahadi zake hizo. Si ndio?
Tuguse tubache. Wakati presida anaomba ridhaa, asema mkinichagua kipaumbele changu cha kwanza ni kuwajengea uwanja.
Amesema ondoki madarakani mpaka
Juzi kaja na slogan mpya. Anasema yeye aondoki madarakani mpaka
uwanja ufike.
Kwa hiyo kama akikaa miaka 100 uwanja usipojengwa aondoki?
Hao yao. Pia ni swala la uwanja, swala la uwanja. Mimi nimesema pakubwa huko.
Tunauliza. Miraji tunauliza sio kwa ubaya. Kasema mimi siwezi kuondoka ndani ya Yanga mpaka nijenge uwanja. Je, ndani ya miaka 10 ukipata changamoto ya kutokujenga uwanja utaendelea kuwepo? Alafu tujiulize, ataendelea
Ataendelea kuwepo kwa sababu huyu kuna kitu alikizungumzia, ndio maana watu walioenda pale walipiga makofi. Ushanelewa?
Ndio.
Mshabiki anahitaji matokeo. Ushanelewa?
Ndio.
Linapokuja swala la maendeleo, ukimuuliza kwa nini hujauliza swali, anakwambia matokeo sinapata. Kumbe ule ni msingi wake. Ushanelewa? Huyu anayekupa matokeo kesho akiondoka, si ndio? Kakuachia nini?
Hey.
Wanachama wa 91,000 hao.
Kakuachia nini? Ushanelewa?
Ndio.
Kwa hiyo hivi vitu vyote kwa upande wa Yanga viongeleki, kwa sababu Yanga wapo kwenye kilele cha furaha.
Okay.
Hakuna mtoto wa Yanga ambaye anaenda kwenye kile kikao atakuelewa kwa jinsi tunavyoongea mimi na Dosa.
Hata siku moja.
Okay.
Lakini Yanga wangekuwa na hali ngumu kama yetu sisi. Oya, yule kiongozi mwenyewe asingesema kama Yanga ina thamani ya bilioni 100.
Wangetuita.
Nani angetoka pale? We! Pale Superdome. Wewe pangewaka pale. Lakini wapo kwenye kilele cha furaha. Hata wangesema Yanga ina thamani ya bilioni 500, watu tawile na makofi wangepiga. Ushanelewa?
Ndio.
Mimi sikatai. Sikatai bwana Dosa. Lakini mimi nikiangalia vyanzo vyako, ukiondoa wadhamini, vile mama mdhamini hayupo, tunatakiwa tule. Dosa, wewe hauna uwezo wa kula biliani.
Mimi kuna mtu mmoja alinipigia jana. Kaniambia nimeona ulivyozungumza.
Ndio.
Akaambia lakini kuna mawili. Kuna uwezekano ikawa Yanga ina zaidi ya shilingi bilioni 100. Ikanywa wanachama mmefichwa. Lakini mwingine akasema inawezekana iko chini ya hapo. Muhimu waombeni viongozi wenu wanapofanya evaluation muambiwe, mujue, msifichwe fichwe kile mambo.
Umeona? Umeona sasa hapo ndo tunarudi hapo hapo. Ndo tunarudi hapo. Kwenye vyanzo vile mama.
Ndio.
Maana yake kama vinafichwa, uhalisia ndo tunauona, ndo maana tunakataa.
Ndio.
Ushanielewa? Maana yake mauzo ya jezi Dosa anafichwa. Sasa mara moja mimi najithibitishia vipi kama vyanzo vya mama Yanga ana uwezo wa kumiliki bilioni 100? Ushasoma? Maana yake kama vinatoka mbele, Yanga tumeuza jezi, umeona labda tuseme milioni 3 inapigwa mara 45 mara milioni 3 inajulikana. Wanachama wameongezeka idadi kutoka bilioni 1 kwa mwaka mpaka bilioni 4, si ndio? Unakuta vyanzo mama labda Yanga vinasimama bilioni 13, 14. Ukiweka na wadhamini unakataa Yanga kumiliki bilioni 100. Lakini ukiangalia vyanzo mama
Vyanzo.
Yanga hata bilioni 5 haingizi.
Kwa hiyo tumepigwa Dosa.
Kwa hiyo kama watu wanaficha, kama hizi timu zina thamani zaidi ya hivyo vitu, kama hizi timu zina thamani zaidi ya hivyo vitu, wanatakiwa watu watusaidie kwenye mikutano kama ile kwenda kuuliza maswali.
Na mimi nina mashaka.
Yaani huyo mtu anayemuuliza huyo Dosa, unaweza kumkuta kwenye mkutano alikuwepo na yeye kapiga makofi. Dosa kaongea kwa kitu ambacho alichokijua, alitakiwa waulize, kakaa kimya.
Mfano mzuri. Mfano mzuri, si leo yule mchambuzi wa redio moja iko nani Mikocheni hapa alipiga saluti.
Ndio.
Picha zimemuonyesha anapiga saluti. Anatoka nje anahoji hizi bilioni 100 kivipi? Wewe sasa mimi nikajiuliza, wewe si ulikuwepo ndani?
Ndio unafiki huo. Umeona unafiki huo?
Okay.
Mchambuzi mmoja ni mkubwa na nafikiri ni wakala wa wachezaji.
Sasa umeona huo unafiki huo? Huo ndio unafiki.
Ulikuwepo ndani, uliza mule mule.
Kwa sababu kama wewe unajua kuna sehemu anapiga hivi vilabu vina thamani kubwa zaidi ya iko kitu ambacho kinachotajwa.
Ndio.
Taja vyanzo. Vyanzo tunavyovijua sisi, tunaona hivi vilabu kwa mwaka haviingizi hata bilioni 10 ukiondoa wadhamini. Yaani vyanzo vile mama, uuzaji wa jezi, wanachama na kwenye mitandao ya kijamii.
Okay.
Haviingizi hivyo thamani. Kwa sababu hatuna viwanja vya kusema labda mapato. Viwanja vyote tunavyokwenda tunakodisha. Kwa mfano, wewe unavyofikiri Yanga anavyokodisha ule uwanja KMC anavyofanya mazoezi au Simba analipa bei gani per day? Na anapocheza pale mechi, maana yake ile ya mechi ndo kalipia la mazoezi. Anaingiza nini? Maana yake mechi zake anazopata faida inaweza kawa tatu. Anaweza kawa hizi tatu. Maana yake anatoa, anapoingiza na anatoa hapo hapo. Maana yake ingekuwa chake alikuwa anaingiza kwenye kutoa padogo.
Ndio.
Ndio kitu ambacho tunachokizungumzia sisi. Wanajua. Mona kama upigaji upo, waje wasanue. Kama jamani, hili swala la wanachama, Yanga ana wanachama 100,000, Yanga ana chama 5,000 sasa hivi. Chanzo hiki hiki, piga mahesabu Mwanza kuna wangapi? Piga hapa, piga hapa, piga hapa. Hapa 1,000, hapa 100,000 mmefichwa. Wanakuwepo kwenye mkutano, wanakuja kumtafuta ubaya Dosa na Miraji mara moja.
Hatari hiyo.
Bwana hapo umesikia kwamba hizi sera zetu walikuwa wanafurahisha mkutano au ni kitu gani Dosa?
Umeniuliza swali gumu bwana. Ule ni mkutano wa kimkakati. Ukiniambia unafurahisha itakuwa unakosea.
Maana dauti ipo kwa milioni hizo, milioni 100. Bilioni 100, bilioni 100.
Bilioni sio milioni. Bilioni 100.
Wachezaji tunaenda kuchukua kwa mkopo timu fulani. Bilioni 100 tumeshindwa kumbakisha Stefano Aziz Ki.
Bilioni 100 tumeshindwa kumrudisha.
Bilioni 100 tumemwacha Fiston Kalala Mayele kaondoka. Wewe Bipo wewe. Wewe Bipo.
Tusahau bingwa wa Afrika.
Ah.
Bilioni 100.
Wewe
Bilioni 100 kwenye squad ana mchezaji aliyomnunua hata bilioni 2 kwenye usajili. Alionunua bilioni 100. Macha wao wanaambia mchezaji anaolipwa nyingi Mzize ndio analipwa milioni 40 mshahara. Kweli? Ah, hebu tuache bwana Bipo, wasalimie familia ya Bipo.
Hivi tuguse kidogo. Hivi kinachofanya Mzize ametangazwa kuwa ni mchezaji mwenye kulipwa mshahara mkubwa ni nini? Hebu tu discuss tu mimi na wewe.
Unajua Mimi pale kwenye swala la Mzize kulipwa mshahara mkubwa kwa mzawa kwangu mimi nimefurahi.
Ni uzawa au ni ubora?
Cha kwanza Faisal alianzisha harakati na kuna watu wengi wanafuata. Unajua harakati unaweza ukaanzisha mtu mmoja. Umeona Dosa huyu? Hao hao watu wa Yanga wanaompinga. Lakini ndio hao hao wanaomsikiliza, ndio hao wanaomkubali, na likitokea jambo lao ndio wanamletea maneno ongea hivi. Muulize kama hajai kuletewa Yanga alivyotolewa na MC Alger. Kama kuletewa maneno ongee. Muulize.
Mengi sana.
Ongea, sisi tupo karibu na viongozi, itakuwa shoti. Nikamwambia Traore hakuna kuongea. Hakuna kuongea. Wao sana nakwambia wewe sio Yanga. Wao sana nakwambia wewe mnafiki. Si ndio? Sasa hao wenye Yanga yao ndio waongee. Hao ambao sio wanafiki waongee.
Kumbe wanapiga makofi muone wana yao.
Unakwambia mpaka Mlungula alitaka kumpa.
Aya.
Nikamwambia hakuna kuchukua Mlungula. Tuna njaa lakini tusiziendekeze.
Kuna mmoja aliniambiaje? Oh, unajua sisi tunacheza na FC Alger, alafu sijui nani yuko kule kwenye mkutano. Hebu nenda kazungumze, nikamwambia haiwezekani.
Wewe kwa nini unashindwa kuongea?
Wewe uko ndani hapa. Na wewe unafahamika ni Yanga na una uchungu na Yanga, ongea.
Kwa hiyo tunarudi kwenye swala la Mzize. Kwa hiyo kwanza mimi nimefurahi kusikia mzawa analipwa kile kiasi. Lakini usiwaamini.
Lakini
usiwaamini wanavyoongea. Fanya utafiti wako.
Usikute 20 au 10.
Nisikilize. Kwa swala la mzao kulipwa kiasi kingi, mimi nafurahi. Lakini usiwaamini wanachokiongea.
Umemsikia mara moja.
Mimi hoja yangu haja nijibu. Kinachofanya Mzize awe ni mchezaji pekee anayelipwa pesa nyingi ndani ya Yanga ni sababu ya uzawa au ya ubora?
Ubora, sio wamekwambia?
Wewe kwa mtazamo wako. Football always tunaamini
Kwa mimi?
Hey.
Mimi naona kwa pale Yanga.
Kwa pale Yanga. Pale
ukisema kwa ubora sio kweli. Ukisema kwa uzawa sio kweli. Ila pale ni propaganda ya mkutano.
Pale
ni propaganda ya mkutano.
Umemsikia?
Wachezaji wakija kuamua kusema ukweli, hii ardhi itapasuka, tutaingia ndani. Hawa wachezaji wazawa hawa siku wakijaamua kusema ukweli. Mimi kuna jamaa wangu mmoja Miraji aliniambia, yani Mzize bora angetumia akili zaidi angeondoka Yanga. Kwa sababu kama angeondoka Yanga akaenda kucheza nje ya nchi, anapokuwa anapotaka kurudi atakuja kucheza Yanga na Simba. Lakini sasa hivi anapoondoka Yanga ikiwa muda mpira wake umeisha, ataenda timu gani?
Singida Black Star.
Shajibiwa.
Kwani Chama kaenda wapi? Khalid Aucho kaenda wapi?
Kibabage.
Acha Kibabage.
Karudi alipotoka.
Tunataja madaraja makubwa ambayo tumeyaimba sana. Chama kaenda wapi?
Singida.
Khalid Aucho kaenda wapi?
Singida.
Kwa hiyo manake hata Mzize kama atakosa soko nje, afu Yanga wanasema basi tutegemee Singida Namungo, at least Azamu.
Namungo, Ila mimi namuombea
Coast.
Umeona, at least Azamu. Upo kote utawaona.
Ndio.
Ushanielewa? Kwa hiyo kama Mzize analipwa kiasi hicho, usiwaamini.
Okay.
Na ukienda kwenye uwezo sio kweli.
Ndio.
Ukienda kwenye uzawa sio kweli. Kilichofanyika pale ni uongo wa mkutano.
Uongo Okay.
wa mkutano.
Bwana, tunamaliza vipi sasa kutumalize tuhitimishe?
Na mimi namkaribisha Dosa. Oh, Dosa kuna Mbosokani ujue.
Wapi hapo?
Kuna Mbosokani kesho.
Ndio bawa.
Dosa, kuna Chino Wanaman anaenda juu kama anarudi chini hivi, ana staili yake fulani, anatanua miguu anatanua miguu hivi.
Hatari hiyo. Mwanangu mfalme yupo.
Wewe Chino Wanaman ile staili ananiachaga hoi, anakuwa kama mdogo hivi, afu miguu si inatetemeka vipi kama anapiga gita hivi.
Wewe unataka kuniambiaje?
Wewe Chino Wanaman wewe.
Nije.
Alafu ukitaka kuamini si show zetu sio kama Fiesta, sio kama Fiesta. Mara huyu si tuna show nne tu.
Show nne tu.
Nne.
Ya kwanza.
Ya kwanza ataingia Twanga Pepeta.
Bwana.
Ya pili ataingia Joh Makini. Ya tatu ataingia Chino Wanaman.
Kesho.
Kesho Simba Day bwana.
Umeona? Ya nne anaingia Mbosso Khan. Si tumemaliza hiyo.
Mfalme yupo hayupo?
Nani? Mzee Yusuf King Kiba.
Kingi.
Sasa mwenye Simba yake anakosaje?
Unayojua Simba.
Yaani King Kiba kwa kwenye matamasha ya Simba kama Ijumaa kwenye kula biliani.
Sema amemlagai sana Simba. Unajua Kiba ni wa kwetu yule.
Unajua huyu anashindwa kuelewa kitu kimoja.
Ngoja kwanza kubali Kiba ni wa kwetu.
Mimi nakubali mapenzi ya mpira yaani mapenzi ya mpira au mapenzi ya klabu ni ngumu sana, yani kuama.
Kiba ni wa kwetu.
Ushanielewa? Mimi sikatai kama King Kiba mona ni Yanga.
Ni wa kwetu.
Hilo mimi sikatai.
Ni wa kwetu.
Mimi sikatai. Lakini King Kiba kafata matukio, hata akiondoka leo dunia inamjua.
Ndio.
Dunia inamjua.
Inamjua.
Ndio maana hata Mbosso alisemaje, mimi kufanya show kwenye matamasha ya Yanga ni kazi. Umeona? Lakini mimi ni mnyama na natamani.
Ndio.
Ndio maana sisi kilio chake tulikipokea. King Kiba kafanya show Afrika mzima, halijawahi kutokea tamasha kama lile. Afrika mzima haijawahi kutokea uzinduzi kama ule ya Africa Football League. Africa Football League, Alikiba anapiga show, Infantino ipo juu pale.
Rais wa FIFA.
Wenger ipo juu.
Arsene Wenger ipo juu pale.
Anamjua Wenger huyo?
JJ Okocha ya Tule. Afu Kiba anapiga show ya dakika 3, afu ile show kicheki unaweza ukasema kama Chris Brown vile yupo ndani ya Washington DC anamtumbuiza Trump. Kiba anafanya maunyama yake. Kiba ndo alikuwa anataka ile fursa, anaipata wapi?
Bwana, bwana.
Kiba toka anze
Ndio.
mziki hajawahi kuimba nyimbo ambayo inaishi na itaendelea kuishi kama nyimbo ya Simba.
Unaimbaje ile nyimbo? Hivi unaijua Simba?
Kumbe unaijua.
Simba ya kimataifa.
Unanielewa? King Kiba, zipo nyimbo ambazo utazitafuta baadhi ya matukio, lakini mpira unazungumzika kila siku. Kila ukizungumza mpira wa Simba na Yanga, basi ujue umemzungumzia Kiba.
Okay.
Yaani ile nyimbo ndio inaishi hata Alikiba, umeona, akiacha mziki ile nyimbo itaendelea kuishi.
Eva, ile mpaka dunia inakwisha kwa kweli.
Sio, unanielewa?
Mpaka dunia inakwisha. Okay.
Unanielewa? Kiba ndio alikuwa anatafuta kitu kama kile. Ndio alikuwa anatafuta kitu kama kile. Kwa hiyo sisi kuswali Kiba kwetu sio surprise.
Basi mimi
Alikiba kashakuwa kwenye familia ile kubwa.
Okay.
kama Alikiba kesho atakuwepo, na mimi nakiri kwamba na mimi nitakuwepo Simba Day.
Ongeza na Yami.
Utakuwepo?
Kama Alikiba atakuwepo, nitaendelea kufuatilia mitandao ya kijamii.
Kama
Kiba yupo.
Kama Kiba yupo, na mimi kesho nitakwenda kumwangalia Alikiba.
Oya.
Tiketi sold out lakini. Wewe unayo?
Yupo.
Au ushanunua?
Kwa Dosa alikuwepo kwenye uzinduzi, ndio akapota uzinduzi.
250.
250, kuna 200, kuna 150.
Yeye kaka
Dosa akanipiga kanzu kama Sheikh Mansuri.
Hatari.
Sijui unanielewa?
Hatari. Hatari.
Ndio.
Na mimi najua Dosa alikuwepo pale kwa tukio gani. Dosa alikuwepo pale kwa kazi maalum. Sijui unanielewa?
Ndio.
Maliza hapo hapo.
Leo tukio limemkuta kwenye kazi yake.
Ndio.
Lakini hakuingia bure.
Ndio.
Alilipa ingawa alikuwa na kazi yake. Alilipa ingawa alikuwa na kazi yake.
Alikuwa na kazi yake.
Huyu sio wa bure.
Au sio?
Na usalama ulikuwa mzuri.
Sio.
Na ukitaka kuamini huyu sio wa bure, ndio maana anaitwa Traore.
Ndio maana anaitwa
Anaitwa Traore.
Na usalama ulikuwa mzuri kabisa.
Ukitaka kuamini huyu sio wa bure, ndio maana anaitwa Traore.
Bwana,
Sijui unanielewa?
Kesho unakaribishwa.
Tuzo si zilitoka juzi? Uliona tuzo ya Dosa pale? Sasa zifuatilie zile tuzo zilotoka.
wewe utamkomaza huyo.
Zifuatilie zile tuzo zilotoka. Zifuatilie zile tuzo zilotoka. Kama mtoto ana risiti yoyote katika zile tuzo, hata ya mzunguko 3000.
Ndio.
Hata mzunguko 3000. Mimi naamini Dosa anatumika.
Unaamini?
Katika wale waliopewa zile tuzo, kama kuna mtu hata mmoja pale, umeona, ana tiketi hata 3000 kalipa kwenda kuiangalia chama lake, mimi naamini Dosa anatumika.
Ndio. Dosa, umesikia maneno, unakaribishwa kesho Kwenye tamasha lao la Simba Day.
Nimesema kama King Kiba yupo na mimi nitakuwepo.
Utakuwepo.
Sababu King Kiba si mwenzetu. Na kwenda kumwangalia mwenzetu.
King yupo.
Nitakuwepo. Bwana Bipo tumemaliza.
Tumemaliza.
Tumemaliza ila nakupa attention. Kuna msemaji wa timu fulani. Maisha yake ni mafupi.
Kuna msemaji maisha yake Kwa nini unasema hivyo?
wa timu fulani ni mafupi. Na kuna mtu mmoja yupo kwenye idara ya habari kutoka timu moja anatarajia kwenda kuchukua nafasi hiyo. Hiyo nakupa.
Hiyo
Kuna siku tutakufanya exclusive. Asante sana.
Bwana Miraji, shukrani kwa muda.
Hiyo sijui. Dosa anadogopesha ujue.
Dosa
Yaani mwanangu mimi kwa harakati zote mwanangu Che Guevara. Lakini mtu mkubwa Traore huyo.
Chukua hiyo.
Ushasikia?
Hiyo naichukua.
Hiyo Utaifanyia utafiti.
Alafu nitaifanyia utafiti.
Basi limeisha.
Hajawahi kuniongopea.
Hajawahi kukongopea.
Hajawahi, hajawahi, hajawahi. Na wala sifikirii Dosa kuniongopea. Bwana Bipo. Salimia sana familia ya Bipo. Waambie tupo pamoja na tutaendelea kulizungumzia soka.
Okay.
Sisi furaha yetu soka, furaha yetu vilabu vyetu vifanye makubwa, furaha yetu vilabu vyetu viishi kwenye misingi ya ukubwa wao.
Okay.
Samjo, Samjo, hivi vichwa viwili daima na milele hatutokubali.
Bwana, kama mlivyosikia wanabipo, tulikuwa na Dosa Traore, Dosa wa Yanga, tulikuwa na Miraji mara moja wakijadili kuhusu topiki ya bilioni 100 za Yanga. Nadhani umewasikia, watakuwepo kesho kwenye tamasha la Simba Day. Usisahau kusubscribe, kutoa komenti yako, utakuwa umetisha zaidi. Bwana, mimi sina la ziada jamani. Tuko pamoja.
Pamoja sana.
Tuko pamoja bwana Traore.
Imekwisha hiyo.
Limeisha hii.
Imekwisha hiyo.
Limeisha. Familia wanasikiliza huko.